Nidhamu za kiroho. Nidhamu ya kwanza ambayo unapaswa kuwa nayo kama mwamini ni nidhamu ya usomaji neno. Kama hauna nidhamu katika usomaji wa neno la Mungu, hauwezi ukafika kokote. Nidhamu ya pili ni nidhamu ya maombi. Nidhamu nyingine ambayo unahitaji kuwa nayo kama mwamini ni nidhamu ya kufunga. Lakini kuna nidhamu nyingine ambayo unapaswa kuwa nayo kama mwamini, na hizi ukiwa nazo zinaonyesha tu ukomavu. Nidhamu ya utoaji, nidhamu ya ushuhudiaji. Kila mahali ulipokuwa na watu uliokutana nao, usiondoke bila kuwaambia habari za neno la Yesu Kristo. Nidhamu ya ufuasi, kwamba wewe ni mfuasi, lazima uwe na mtu ambaye unamfuata katika maisha yako. Nidhamu ya kuhudhuria ibada. Waebrania sura ya 10 mstari wa 25, msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya watu wengine. Kuna umuhimu sana wa kuja ibadani. Sasa watu wengi sana hawaelewi hiki. Kwa hiyo anaona tu, anakaa tu, anadhani kwamba nimekwenda kwa sababu pastor ametangaza ibada. Ukija hivyo huwezi ukapokea. Na mnapokuja ibadani lazima uje na matazamio, uje na matarajio ya kwamba sasa ninakwenda ibadani, na ninapokwenda ibadani Mungu anakwenda kuzungumza na maisha yangu. Unapokuja kwa namna hiyo, miujiza na matendo ya kimungu lazima yatatendeka. Tunapoziona nidhamu hizi katika maisha ya mtu, tunasema huyu mtu amekuwa kiroho. Sasa hizi ni nidhamu, sio matukio ya kidini, maana ukiyafanya kama matukio ya kidini yanakosa maana ambayo wewe unapaswa kuwa nayo.